Cha sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi inatarajiwa kufanyika hapo kesho mjini Dodoma chini ya katibu mkuu wa CCM Taifa Abdulahman Kinana. Kwa mujibu wa mwandishi wa TBC aliyeko mjini Dodoma, hakuna taarifa iliyotolewa kwa wanahabari kuhusu ajenda za kikao hicho. Wakati sekretarieti ya CCM ikikutana hiyo kesho, hii leo Profesa Sospeter Muhongo amekuwa kada wa 10 kurejesha fomu ya kuomba ridhaa ya chama chake kumuidhinisha kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, akifuatiwa na kada mwingine Leonce Nicholas Mulenda ambaye naye amekuwa mwanachama wa 11 kurejesha fomu ya kuwania kugombea urais kupitia CCM. Mwandishi wetu Marin Hassan Marin anaripoti kutoka Dodoma.
Ni bayana itakuwa wikendi itakayowaleta pamoja vigogo wa rangi ya kijani hapa mjini Dodoma. Ni mkusanyiko wa sekretarieti na baadaye kamati kuu. Daktari Mohamed Seif Khatib ni katibu wa NEC, idara ya organizesheni ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hivyo kesho tutarajia kwa kikao cha secretariat ambacho tunatarajia kuongozwa na katibu mkuu mwenyewe, kama atakuwepo tena naibu ataongoza. Kwa hivyo tunaanza kesho kikao cha kesho.
Vipi ajenda ya urais ndani ya sekretarieti?
Anasema na msingi kwamba siwezi kutabiri kwa sababu bado ajenda hazijaanza, kikao ni kesho. Baada ya secretariat ndipo unaweza ukajua kwamba ajenda gani zinakwenda kwenye kamati kuu. Lakini kwa sasa hivi huwezi kujua kwa sababu bado hakuna, kwa sababu idara inaweza katika ajenda zake zikapitishwa. Kwa hivyo labda baada ya secretariat ndipo unaweza kujua ajenda zipi ambazo zinakwenda kwenye kamati kuu.
Sekretarieti tayari kufanyika. Profesa Sospeter Muhongo anarejesha fomu ya kuomba kuteuliwa.
Sasa fomu zenyewe ni hizi hapa. Kwa hiyo ni za mikoa 15 na wadhamini 45 kila mkoa.
Pia ikawa ni siku ya kada Lois Nicholas Mulenda kufanya hivyo.
Hizi ni fomu za wadhamini kwa mikoa 15, mitatu kutoka Zanzibar, 12 kutoka Tanzania bara.
Kwa itifaki rasmi ya Chama cha Mapinduzi, sekretarieti ndiyo chimbuko la ajenda kuelekea vikao vikuu. Mandhari ni mbili ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa. Moja ni kutafuta mgombea wa urais watakayemsimamisha katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Lakini la pili, baada ya Julius Nyerere, Mzee Benjamin Mkapa, Ali Hassan Mwinyi na sasa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ni nani mwingine atakayekuwa mwenyekiti wa CCM Taifa? Swali mwenziwe huwa ni jibu. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.